Ngoja nikwambie, shukuru Mungu kwa mgawanyiko wa familia yenu. Mwambie Mungu, nasema asante kwa sababu hawa watoto waliogawanyika ni wa kwako. Hii hali inayotembea watoto ni wa kwako, watoto ni wa kwako. Kwa hiyo ninavyokushukuru, ninajua unaenda kufanya mambo. Kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea kwa shukurani leo. Shukuru Mungu kwa mume kukununia, mke kukununia. Shukuru Mungu. Mungu anasubiri kitu katika jaribu unalolipitia. Mungu anasubiri ufanye nini? Na unapomshukuru Mungu unaachilia kitu ambacho umekibeba. Kila kitu unamwachia nani? Ndio anasema leteni mizigo yote kwangu nami nitawapumzisha. Picha umetembea nayo makanisa yote mpaka kwa mashehe, umeeleza shida zako kwa kila mtu, hakuna mtu amekusaidia. Mshukuruni Baba kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake. Umefanya mambo ya ajabu ukijitahidi kuokoa, lakini yule mtu alikufa. Umefanya mambo makubwa ukijitahidi kumuokoa, lakini baada ya kumuona ameenda kaburini, unarudi unasema mshukuru ni Yesu kwa kuwa ni mwema. Sikiliza nikwambie, Mungu ana uwezo wa kukuinulia watoto wazuri, msaada mwingine, lakini mshukuru kwanza. Ameachilia moto kwako, lakini anajua hutakufa, ila utachukua CV, cheti. Usiwe mmoja wa watu ambao hawachukui CV. Ushinde, ushinde ubaya kwa wema. Shukuru Mungu kwa baba kuwaacha nyinyi. Mwambie Mungu asante, leo utaona mambo. Shukuru yule mtu amekupeleka mahakamani, uone kazi itakayotokea. Ndiyo maana Yesu anasema msifikiri fikiri jinsi ya kusema. Mimi nitaongea na jambo nitakaloongea. Asante kwa kunionea, Bwana akubariki. Sijui kama unanielewa. Ukishazungumza jambo hilo, subiri mapigo. Kila mahali wana wa Israeli walipofanya kikao, wakaondoka wakamshukuru Mungu, Bwana alionekana mbele akitembea na nyota. Na kwa nini walikuwa wanaenda wanatafuta kiongozi anasemaje? Anatafuta kwa sababu kiongozi Musa au Joshua anawaelekeza, mshukuruni Mungu, kumbuka ni wapi ametutoa na hapa tulipo, hata kama tumepigwa ni hapi, ni wapi na wapi. Ebeneza. Hata sasa Hata sasa amefanya nini? Hata sasa amefanya. Kuna mahali Mungu alikasirika, akasema na Musa akamwambia, hawa watu hawataki kunishukuru kwa viboko, wanasahau nilikowatoa. Hawanishukuru kwa jua lililoachia, hawanishukuru kwa jangwa. Kwa nini hawanishukuru? Wanasema ni bora warudi walikotoka. Nataka nikwambie, Mungu anataka kujua ndani ya mapito yako unasemaje na yeye. Sikiliza nikwambie, umeshafanya vitu vyote unavyoviweza katika dunia hii, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu. Habadiliki. Umeshaenda milango mingi, umeshafanya vitu vingi, umebadilisha na sura yako, umejichubua, umekata nywele mtindo mtindo, lakini Yesu hajawahi kubadilika. Ni yeye yule jana, leo. Na ni Mungu anayependa sifa kuliko unavyofikiri. Na ni Mungu ambaye ana wivu kuliko mke wako wala mume wako. Ana wivu kuliko. Na ni Mungu mwenye huruma kuliko mtu yeyote. Ni Mungu anayekusubiri ufanye mambo yako yote unayoyajua. Wala yeye hajawahi kukuchoka. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Shukuru Mungu kwa magonjwa leo, sio toa magonjwa. Sema asante kwa haya magonjwa. Sema asante kwa hili jaribu. Najua wewe ndio umeliachilia. Pasipo wewe huyu jamaa asingethubutu. Wangapi wanajua pasipo yeye huyu jamaa asingethubutu kuingia? Pasipo yeye hayo madeni ulionayo wala hajaondoka, ni yeye ndiye amemruhusu. Unatakiwa ufunguke na uvuke leo hapa. Hiyo vita unayopambana nayo huwezi pigana mwenyewe, shukuru ndani. Nataka nikuambie, pengine leo ukishangilia anaweza akabadilisha kibao ikaingia furaha. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza we.
Hesabu 14 mstari wa 11 na 12. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 14, 11 na 12.
Hesabu 14 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Sikia, Mungu amekutoa kwenye tumbo la mama yako. Wako wengi wamekufa tumboni, wako wengi wamekufa wakiwa vijana, wako wengi wamekufa wakiwa watoto, wako wamekufa wakiwa wazee, lakini wewe Mungu amekulinda. Mungu anauliza, utaendelea kutomshukuru mpaka lini? Twende.
Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao.
Umeona, amefanya ishara. Wangapi wanakubali Mungu amefanya ishara kwenye maisha yake? Ni lini utamwambia asante? Hebu sema asante, sema leo. Lini utamwambia asante? Mama sema leo, hata kama umeibiwa sema leo. Namwambia asante. Hata kama mtaji wote umeenda. Sikiliza, ana uwezo wa kukuletea mtaji. Ana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti kuliko unavyowaza. Unajua, ngoja nikwambie, kuna mahali unatakiwa kuzungumza neno la shukurani, hata kama panauma. Ngoja nikwambie, hata kama mtu alikusaidia akakupa nguo leo ya kuvaa, kesho akakwambia sitoi, usiende kumwambia jirani yako huyu mama hafai, huyu baba hafai. Mshukuru Mungu kwa sababu ile siku moja ulivaa ulisitirika. Hata kama amekunyima, sema asante kwa kunyimwa, kwa sababu Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa. Unajua watu wengi wanakosea, wanamnunia Mungu. Usimnunie Mungu. Aogopagi kununa, aogopagi kelele, hateremshwi na kelele, anateremshwa na kanuni. Ukianza kusema mimi mjane, mimi mjane, mimi yatima, mimi nimeibiwa, haogopagi kelele. Unatakiwa katika shida yako mwambie Mungu asante kwa sababu hii nafasi ya kuongea naomba niitumie vizuri kusema na wewe. Unaweza ukatumia nafasi ya kumlaani Mungu mpaka mwisho. Sijui kama mnanielewa. Ukatumia nafasi ya kukosana na Mungu mpaka mwisho na usielewe. Na ndio maana nasema katika majaribu yako angalia, kwa sababu kila jaribu linasemekana lina mlango, lakini wewe kila jaribu limekupita hujapata hata kitenge. Kila jaribu limepita hujapata suruali. Kila jaribu limepita hujapata hata nguo ya kuvaa ya kutokea. Kila jaribu, ugonjwa umekushika, ulivyoamka hujakutana hata na milioni. Halo, hii ni kwa sababu unalalamika, unamlaani Mungu. Wana wa Israeli mahali walisota sana ni mahali pale ambapo hawakumtafuta Mungu kumwambia asante. Mwambie mwenzako, sio kwa kufanikiwa piga makofi. Narudia tena, kuna mahali wana wa Israeli walipigwa mpaka wakarudi mbokomo.
Walipigwa mpaka wakaelekea Babati, lakini walivyoenda kujikusanya, yuko wapi Mungu aliyetutoa? Shida yako ni malalamiko. Oh, shangazi alikufa, binamu alikufa, baba naye alikufa, mama alikufa, hapa ndio nami niko kwenye line, kwenye foleni. Nenda. Kuna watu wameshajimaliza wakienda. Anasema mimi niko kwenye foleni hapa, mama ameshakufa, baba ameshaenda, na hii kisukari ndio kisukari. Sikiliza, hakuna asiloliweza huyu baba. Wewe nikwambie, historia ya wachawi kwenu, Yesu achukuagi, wewe ndio unachukua. Ngoja nikwambie, historia ya waoga kwenu, Yesu achukuagi wale. Nataka uvuke mipaka leo, umshukuru Mungu hata kama umekuwa mzee. Unamwangalia Ibrahim. Ibrahim pamoja na kukosa mtoto bado anakwenda mbele za Mungu. Amnielewi? Yani tatizo ni hapa, amnielewi. Bado anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, asante kwa sababu nimekosa mtoto na sina imani tena kama nitapata. Zile shukurani zinageuka kutengeneza mtoto, kutengeneza mtoto. Halo! Hata jibu la kupata mtoto lilipokuja liliwatatanisha mpaka Sara. Horabashakarosa ikoromoshandarabokoria baba. Ngoja, matarajio ya akili yako ni tofauti na matarajio ya neno la Mungu. Hey, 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 hey. Biblia inasema kwamba mawazo yako ambayo yanakudanganya sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni kukusaidia wewe utoke kwenye shida. Sara anashindwa kuelewa shukurani ambayo mume wake anafanya kila siku. Wale watu walioleta habari ya mtoto, Ibrahim hakutegemea, alitoa shukurani ya ndama, wakala Biblia inasema wakaogeshwa, wakanawishwa na miguu. Wewe unayeshangaa, una jambo kubwa ambalo limesimamisha akili yako, limesimamisha mpaka imani. Sikia nikwambie, katika hili jambo Mungu anakwenda kufanya maajabu. Nataka niseme na wewe, familia itakwenda kunyamaza kimya wakishangaa ni nini. Kuna jambo limestack mpaka fahamu zako hazielewi unafanya nini. Shukuru Mungu kwa mapito uliyoyapita magumu. Maadui zako waliposimama ili wale nyama yako, alikuwepo Yesu hapa. Walipopongezana kwamba unaenda, Yesu alikuwepo hapa. Walipofurahia kwamba unafunga nyumba yako, unachapa mwendo, Bwana alikuwepo. Bwana alikuwepo. Ulivyochanganyikiwa mpaka vitu vingine unatupa, unavitupa, Bwana alikuwepo pamoja nawe.
Ulivyojidharau kwamba wewe hauwezi, kama Sara alijiona bei yake imekwisha. Nataka nikwambie, imeandikwa, hakuna lisilowezekana kwa yeye aaminiye. Magumu ambayo umeyapita yamekuwa kama wimbo mtaani kwenu. Madeni ulionayo yamekuwa kama wimbo. Nyimbo zitabadilika leo. Haujanielewa? Nyimbo zitabadilika leo. Maneno yako ambayo yanazungumzwa kila mahali leo yatakatika na kudondoka. Mshukuru Mungu kwa vita ambayo watu walipigana na wewe, wakijua ya kwamba watakudondosha. Alikuwepo Yesu amekufunga juu. Alikuwepo Yesu amekufunga juu. Sioni kama mnanielewa. Hivi unajua, wacha nikwambie, kuna watu walishangilia kifo chako kabla hujafa. Ila hujajua wewe. Ila hujajua. Kuna watu walishagawana mpaka vitenge vyako na nguo zako, ila wewe haujajua. Kuna watu wamegawana mpaka mbuzi zako. Sikia nikwambie, lakini Bwana alikuwepo pamoja na wewe, alikuwepo. Ngoja nikwambie, Penina alijua huyu hatakaa azae, na ndio maana alikuwa anamimina kila chorus, alikuwa anamimina kila wimbo mbaya, alikuwa anamdharau Ana kana kwamba Ana hana kizazi. Lakini nataka nikwambie, aliyekuumba anajua mwili wako ulivyo. Aliyekuumba anajua mwili wako ulivyo. Hamjanielewa kanisa? Sijui kama kanisa limenielewa. Sijui kama kanisa limenielewa. Kuna watu wamekuimbia hautakaa ununue gari. Kuna watu wameimba kwamba hautakaa upige hatua. Kuna watu wameimba ambao wanatumika upande wa pili kwamba wewe hautakaa umalize mwaka huu. Na wengi mna maneno ambayo yamewasimamia. Uwe kama Daudi ambaye aliyafuta yale maneno mabaya akayaandika maneno mazuri. Wacha nikuambie kitu. Hivi unajua kuna mtu anatamani hiyo nguo uliovaa? Hebu angalia hiyo nguo uliovaa. Kuna mtu, angalia hiyo nguo uliovaa. Kuna mtu anahaha. Anasema, yani yule angekufa ningevaa. Sikiliza nikwambie, roho yako haishikiliwi na maneno ya watu wanaokuchukia. Roho yako imeshikiliwa na Yesu. Roho yako imeshikiliwa na Yesu. Na leo nataka nikwambie, badala ya kufeli unakwenda kufaulu. Badala ya kufeli unakwenda kufaulu. Zile laana ambazo zimejaa gunia, ambazo zimejaa gunia. Ngoja nikwambie, kuna watu wamebebeshwa laana na wanahisi wanazibeba. Sikia nikwambie, mshukuru Mungu katikati ya laana, na Bwana anakwenda kuleta baraka. Angalia mama, angalia baba. Kuna vitu watoto wako wametamkiwa na unaniangalia hivi sasa. Kuna vitu familia yako na mume wako, mke wako ametamkiwa. Sikia nikwambie, leo ndio siku ambayo hutakaa uisahau. Kwa nini ulikuja maisha ya Yesu? Kuna vitu mtu alizunguka nyumba yako, na kuna watu wengi Maneno yalitembezwa kwenye kiwanja, maneno yalitembezwa kwenye nyumba, maneno yalitembezwa kwenye ndoa. Sikia nikuambie, ninageuza maneno. Nyinyi wasichana, nyinyi vijana, kuna maneno mnatembea nayo, kuna story mnatembea nayo. Yuko Mungu ambaye alimgeuza Sauli. Yuko Mungu aliyempa Sara watoto, aliyempa Ana watoto, ambaye katika kuzungumza baraka Bwana alitokea na kina Isaka wakazaliwa na kina Samueli wakazaliwa. Korabashakarosa. Kuna wasomi wengi, kuna wasomi wengi wako hapa. Maisha yenu yamekuwa duni, vyeti vyenu vinatembea na maneno ya ajabu. Vyeti vya watoto wako vinatembea na maneno ya ajabu. Nataka nikwambie, nimetumwa kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nimetumwa kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nimetumwa leo nimshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Na Mungu anakwenda kufanya jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea, ambalo halijawahi kutokea. Baada ya masaa haya, baada ya masaa haya ya mchana, majibu utayapokea kwenye simu yako kwamba mtoto wako amenunua gari, amenunua nyumba, amepata kazi. Come on, kanisa, come on. Hamjanielewa. Kuna masaa yanakuja ambayo ni masaa ya hatari. Kazi itakayofanyika nyumbani kwako, misukule itatembea, viwete watatembea, viziwi watasikia, wachawi wataacha kazi zao na kumrudia Mungu. Hey! Kuna mambo yanaendelea katika kila familia. Shetani ametengeneza maukuta, wakijua ya kwamba tutagombana mpaka mwisho, wakijua ya kwamba tutavurugana mpaka mwisho. Leo natangaza amani kila mahali. Leo natangaza amani kila mahali, kila mahali. Akijua utaendelea kununa, akijua utaendelea kufikiri, sikia nikwambie, achia fikira zako zimwendee Yesu. Achia shukurani zako zimwendee Yesu. Nataka umwambie mwenzako, leo kanisa ni lipya. Ai, haujamwambia kwa sauti, leo kanisa ni lipya. Neno lipya, nyumba mpya, maisha mapya. Sema amen. Mungu hawezi kuongea bila kufanya kushukurani na yeye. Kwa maana ataongea nini na huku hujashukuru alichokufanyia? Unaendelea kumwambia niponye tu, niponye. Mshukuru Mungu katika shida. Mshukuru Mungu katikati ya msitu. Mshukuru Mungu. Yeye ndiye anawaangalia simba wasikung'ate. Simba ni wa kwake. Manyoka wote unaowaona angewaamuru wakung'ate. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Yeye ndiye ana control magari. Unaona haya magari barabarani? Yeye ndiye ana control. Usione kama mwanadamu anajua kuendesha sana. Dereva mzuri ni Yesu. Dereva mzuri ni Yesu. Horabashakarosa. Yeye ndiye anayeiendesha dunia na vitu vyote vijaavyo ndani. Nataka nikwambie siku ya leo, utakapotoka hapa, kuna watu wengi hata hawatafika barabarani hawajanipigia simu hapa.
Hata kama watoto wako wanne wote watano wako kitandani, mwambie Mungu asante. Hata kama mume hakuachii nauli, mwambie Mungu asante, utaona kazi. Hata kama wewe umetengwa, hata kama watu wamekupiga vita kazini, kazi imekuwa ya moto, mshukuru Mungu kwenye huo moto. Watu wengine pale hawajanielewa, mshukuru Mungu kwenye moto. Nimesema naongea na mayatima, naongea na wajane, naongea na wagane, naongea na wanaodaiwa, naongea na wagonjwa, naongea na maskini, naongea na matajiri, naongea na everything. Mshukuru Mungu kwa kukupa mama msumbufu. Mshukuru Mungu kwa kukupa baba msumbufu. Mshukuru Mungu kwa kukupa mtoto mgonjwa. Mshukuru Mungu kwa kukupa mtoto mkorofi, kwa maana katika ule ukorofi, katika ule ubaya, katika ule ugonjwa, Bwana anaweza kuzaa kitu, kuzaa kitu, kuzaa kitu, kuzaa kitu. Hey, hamjanielewa, hamjanielewa. Wangapi leo wana masikio? Kuna kitu kikubwa ambacho majaribu yako yamebeba. Hey, wanaopita ni wangapi? Wanaopita kwenye shida na majaribu ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi? Liko jambo kubwa, kuna malipo. Mpe mwenzako high five, mwambie hata kama hujalipwa miaka yote, kwa somo hili utalipwa, na inaweza ikatoka double double, triple triple. Shukuru Mungu kwa wafanyakazi kukusumbua. Wangeenda kumsumbua nani? Bwana aliona unaotosha. Bwana aliona unatosha kama alivyomuona Ayubu. Shukuru ndugu zako kukufukuza, wakukatae kama Yusufu, kwa maana katika kumfukuza Yusufu, hey, hey, hey. Kuna watu wengi wana vita ya familia hapa, wanalalamika. Sikia, acha malalamiko. Kila siku mshukuru Mungu. Hata wakisema wanasogeza mpaka wape, kuna nchi mpya ambayo Bwana amekuandalia. Kuna nchi mpya. Unajua watu wanaona kwamba hapo ndio mahali, ndio Alfa na Omega. Yesu ndio Alfa na Omega. Watu wakichukua hii koti, Bwana ana makoti, Bwana ana makoti, Bwana ana makoti. Huko hawanielewi jamani. Mtu akichukua gari, Bwana ana sijasikia sauti. Bwana ana nini? Bwana ana nini? Ana magari. Usijute kama ulimpa mtu kiwanja, usijute. Hata kama uliwasomesha wengine, wacha kulaumu. Mungu anakupa hela ambayo hata utaita watu wahesabu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kina Petro walivua samaki usiku kucha hawakuona, lakini walivyokutana na Bwana wakaeleweshwa, walivyoambiwa rudi tena kavue, Bwana alileta samaki wengi kuliko vile walivyoona. Sisikii huku.
Ile hasara ya usiku kucha ililipwa kwa dakika moja, kwa dakika moja. Nenda leo kapatane na ndugu yako, nenda leo kapatane na rafiki yako. Nenda leo ukijua kwamba umemshukuru Mungu na Bwana amefungua milango mikubwa mikubwa mikubwa. Ikiwa Mungu anajidhihirisha hata kwenye kifo, huyu Mungu ni hatari. Ayubu, watoto wanakufa wote, wacha nisiseme mali, alikuja kupata watoto wazuri. Mpe Mungu nafasi ajitwalie utukufu. Mpe Mungu nafasi. Sikiliza, hao maadui uliowabeba watapigwa viboko na watu usiowaona. Watachapwa mpaka watakuomba wewe msamaha, wakijua ni wewe unawachapa. Wacha kufikiri fikiri juu ya sadaka uliowapa watu. Wacha kufikiri watu unaowadai. Sikia nikwambie, geuka upande wa pili, utalipwa pesa zako. Wangapi leo wanataka biashara ziwe kubwa? Wangapi wanataka biashara ziwe kubwa? Acha kufikiri fikiri. Ulimsaidia huyu elfu, 10,000, 100,000, kiwanja, matofali. Sikia, sikia, sikia kitu nakwambia. Ninaongea kama wale malaika waliokwenda kwa Ibrahim, wakaleta maajabu, wakaleta maajabu, wakaleta maajabu. Wacha niseme na wewe. Wakamwambia Ibrahim, mwambie huyo mke wako majira kama haya. Niseme nisiseme? Majira kama haya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Isaka atakuwa ametulizana ndani ya tumbo. Majira kama haya, ile nyumba unayoishi utakuwa unaishi kwenye ghorofa.